Sikiliza, maneno hayo ndio ambayo yaliyosemwa. Sikiliza, yeye anaondoa hofu kwa kutangaza habari njema, maana yeye ndiye Masihi, yeye ndiye mfalme ajaye, yeye ndiye Bwana wa mabwana.
Amen.
Tumpe Mungu utukufu kwa kumtoa Yesu, maana yeye ndiye aliyeleta amani ya kuondoa hofu duniani. Haleluya.
Amina.
Kitabu kile cha Yohana sura ya 3 fungu la 5, maandiko matakatifu ya Biblia yanaweka mambo sawa. Yesu aliondoa hofu kwa watu. Soma msomaji.
Yohana 3 na lile fungu la 5, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu,
Ndio. Sawa. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Rahisi namna hiyo. Sasa mtu wa Mandela, umesikia ujumbe wa neno la Mungu toka siku ya kwanza mpaka siku ya leo ya 10. Maandiko matakatifu yanasema yeye atakayeamini tu ndiye atakayebatizwa. Nilikwambia hapo kabla na kuletea tiketi ya kwenda mbinguni, nami nasema kwa unyenyekevu wa moyo ya kwamba Yesu anayo tiketi ya kwenda mbinguni.
Amen.
Ni tiketi gani hiyo? Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka.
Amen.
Habari gani asiyeamini? Biblia inaweka mambo sawa, asiyeamini atahukumiwa. Sitaki mtu yeyote wa kijiji cha Mandela ahukumiwe kwa sababu sikumwambia ukweli. Nimemwambia habari za uumbaji, nimesema habari za anguko, nimesema kila habari ya vyakula ya wafu, lakini leo nakuletea tangazo hili kwa lugha rahisi. Biblia inaweka mambo sawa na kusema aaminie na kubatizwa ataokoka. Lugha rahisi ni hii.
Amen.
Kama umeamini ya kwamba wafu wako wapi, na kama nilivyoelekeza na kuagiza, kama unaamini ya kwamba maandiko matakatifu yanasema Mungu ndiye muumbaji, maandiko matakatifu yanaweka kila kitu sawa. Unapoamini yote hayo, haitoshi tu kusema nimeamini yote hayo, lakini Biblia inasema ya kwamba wewe unayeamini batizwa.
Amen.